Boy akikuapproach, huwa unaangalia nini ya kwanza?
For me personally, siangaliangi anything. I don't know the looks, sijui height or what. A good man will always be a good man and a bad man will always be a bad man. So with me, if kama ananibamba, it's okay. The rest tutajulia huko mbele.
What's your love language?
Love language yangu?
Yeah.
Kikuyu, English, Kiswahili, Luhya.
Kwani unajua languages ngapi?
Eh?
Uko na languages ngapi unajua?
Kama nne hivi.
Nne, hizo zenye umetaja? Ndo love languages zako.
Kuku wewe.
Ni kitu gani yenye unadhani maboi hataielewa kuhusu mademu?
Madem ni waongo. He, e. Madem ni waongo. Dem ni mse anaweza toka kwa kijana fulani aende kwa mwingine na huwezi notice unless huyo dem anataka we mwenyewe ujue. Madem ni waongo, like totally waongo. Unless wanataka ujue, otherwise huwezi jua.
Oh my God.
Mimi sijasema watu wasikosoe serikali. Ule akubaliani na serikali aseme akubaliani, aseme ajenda yake, aseme mimi sitaweka stima, mimi sitaki mambo ya afya, sitaki wananchi wote wapate afya, hiyo ndio policy yangu. So tushindane baina ya William Ruto mwenye anaweka stima na anajenga masoko na analeta affordable housing, baina yake na wewe tushindane, wananchi waamue. But you cannot use violence as an instrument into leadership. And our colleagues who are trying to compete with William Ruto have no agenda. They have no agenda on health, on education. They have no agenda on electricity connectivity. They have no agenda on agriculture. They have no agenda on infrastructure.
Mimi nawasihi kwa heshima. Ukiona kiongozi anakuambia ati ili usikizwe, uende uchome supermarket ya mtu ambaye huyo supermarket huyo mtu ameajiri vijana 20, uichome ndio usikizwe, huyo mtu anakupotosha. You can still make a point peacefully. And there are many countries which have experienced change without violence. Mahatma Gandhi changed India through peaceful means, through peaceful protest, without throwing a stone at anybody, and calling for the nation's reconciliation, harmony, and peace. And he won the independence of India through peace. Don't be lied to. Don't be lied to that you have to destroy the economy and destroy the country for you to realize the change that you're looking for. Vijana hoye. Vijana hoye. Na wanaotuma vijana wetu kuharibu mali, kufunga barabara, kuchoma ma supermarket, watoto wao hawako pale. Hawako pale. So you must continue seeking change peacefully.
Utajuaje mwanaume ako na do?
Kwani ukitaka kujua mwanaume mwenye ako na doo, unamwangalia kwa mavazi, anavanga nguo color white. Sio wanaume wenye anavaa color black, hao si wana, hao wana pesa hao.
Nyingine?
Ingine, alafu ukitaka kujua mwanaume yani ako na pesa, akusumbui kama unataka, yani ukimuitisha 200 akusumbui. Unajua kuna watu wengine ukiwaambia akutumia 200, wanakaa wanakusumbua. Huyo mwenye ukimwambia hata 1000 akutumia. Yeah, huyo ndo mwanaume. Kingine naweza ambia wasichana, mtafute wenye wamevaa nguo za white, msitafute wasichana wanavaa nguo ya color black.
Unajua Nairobi fly?
Si ni nzi zenye ziko karibu around Nairobi.
Ulijuaje?
Si ni kama tu mtu akuulize kwani mademu wa Nairobi wanakaaje kama sisi.
Utajuaje mwanaume ako na pesa?
Mwanaume mwenye anakubuyia chips, anakutumia fare na asubuhi hamkuli ugali, mnakunywa chai na mkate.